Sana kwa hii session yetu ya leo ambayo nia yake kubwa ni kwa ajili ya kutusaidia kujenga zaidi skills za biashara. Na leo session ilikuwa inaongelea zaidi goal setting, lakini sio tu general goal setting ambayo tumeizoea, ukiunganisha na namna ya kutumia our Business Building Cycle kwa ajili ya kujenga biashara kubwa na biashara imara. Na anayeongea na wewe hapa is a passionate Forever business owner ambaye nashukuru Mungu sana kwa nafasi ya kuifanya hii biashara for the past 16 17 years. Kwa zaidi ya miaka 17 nimekuwa ninafanya hii biashara alongside my amazing husband ambaye wote mnamfahamu, Enos Salema, na nashukuru Mungu sana kwa sababu kwa kupitia hii biashara imenipa nafasi ya kuweza kuwa impactful kwa watu wengi kwa namna ambavyo nimewaonyesha jinsi ambavyo na mimi nilivyokuwa impacted. Kwa hiyo tunaitumia hii biashara sio kwa ajili ya personal reasons peke yake, ni kwa ajili pia ya kumwonyesha mtu mwingine kwamba by the way, kama mimi niliweza na wewe pia unaweza. Na ndio maana tuko pamoja hapa ili kuweza kuona vitu gani vinamfanya mtu aweze kuovercome changamoto, aweze kubadilisha ndoto ziweze kutokea into reality. And this is us, tumeweza kuachieve everything kwenye hii marketing plan ya Forever, and I'm so grateful to God kwa sababu ni kutokana na jinsi ambavyo tulikuwa equipped na sisi. Sio kwamba tulianza biashara tukiwa tunajua kila kitu, hapana, lakini kuna watu ambao walikuwa kind enough kutuongoza kama ambavyo hapa tunapata nafasi ya kuongozana, kutufundisha hizi basics ambazo na sisi hapa tunapata nafasi ya kuziongelea kwenye hii session hapa leo, ili tuweze kujua exactly what we need to do katika kila hatua na kuweza kufikia mafanikio. Na namshukuru Mungu sana, hatukusikiliza vikapotea, hatukusikiliza tukaamua kuvi ignore, hapana, tuliamua kuvifanyia kazi mpaka leo, miaka 17 plus baadaye bado tunaendelea kuvifanyia kazi. Kwa hiyo sitaongea vitu ambavyo ninaviongea tu kwa sababu ni vizuri kuviongea. Hapana, ni vitu ambavyo tunavifanyia kazi mpaka leo vinavyoendelea kusababisha biashara iendelee kukua na iendelee kuwa vizuri zaidi. So I believe na wewe uliyeko hapa ndani unayenisikiliza, una vitu ambavyo unavitamani kwenye maisha yako ambavyo vilifanya useme yes to the business, vilifanya useme yes kwenye kuanza hii biashara na Forever Living Products. Na moja ya kitu ambacho mimi kinaniimpress kila siku ni jinsi ambavyo biashara yetu wala haihitaji watu wa kiajabu, wala haipo pale kwa ajili ya watu ambao ni extraordinary. Ni kwa ajili ya ordinary people ambao wako tayari kuachieve extraordinary results, wako tayari kufanyia kazi mambo makubwa ambayo yako ndani ya ndoto zao, yako ndani ya akili yao, wako tayari kuifanyia kazi ku make it happen. So it's a family ambapo tunakuambia wewe njoo na your extraordinary dreams. Wewe njoo na vitu ambavyo vikubwa unavitamani kuviachieve kwenye maisha yako. Sisi we have a plan to help you. We have a plan ambayo unaweza ukaitumia kama vehicle, kama njia, kama gari la kukufikisha pale ambapo unapopataka penye matokeo makubwa. Sasa ili vyote viweze kutokea, tunajua kabisa kwenye kitabu chetu cha First Steps to Manager, hatua ya kwanza kabisa pale mwanzo wa kitabu inakuambia uanze kujiuliza what it is that you want. What do you want to achieve? Nini unataka? Kwa sababu kuna mtu mmoja, Mark Twain, alisema, "I can help anybody achieve anachokitaka kwenye maisha, lakini shida ni kwamba sipati mtu ambaye anajua nini anakitaka, ambaye anaweza akaniambia exactly nini anakitaka." Sasa mara nyingi sana we spend so much time kwenye kufanya, lakini hatutumii muda wa kutosha kupause na kujiuliza, hivi nini ninachokitafuta, nini ninachokitaka kwenye maisha yangu, nini ninachokitaka kwenye biashara yangu. Na ni vizuri sana hili zoezi, kama unacho hichi kitabu chako na haujakijaza hii sehemu, yaani leo kabla hujalala, make sure you go back kwenye hichi kitabu chako na uandike. Kama hauna hichi kitabu, pata kitabu chako kwa sababu it's very personal. Ukichukua peni ukaandika kwenye kitabu ambacho kina jina lako, ina maana inakupa wewe reminder, daily reminder ya kwa nini unafanya biashara yako ya Forever. Kwa hiyo jiulize wewe personally unatafuta nini, whether ni katika malengo ya muda mfupi, malengo ya muda mrefu, wewe kwa ajili ya familia yako, kwa sababu kila mtu hapa anayesikiliza una represent familia yako, una represent changamoto wanazozipitia, una represent ndoto ambazo wako nazo. Inawezekana ni shule kwa ajili ya watoto wako, inawezekana ni nyumba mnayotamani kuishi, maeneo mnayotamani kukaa pamoja na familia yako. You are the one ambao una represent ndoto za familia yako, una represent namna ambavyo mnataka mtoke kwenye dimbwi la madeni ambayo yawezekana kuanzia babu yako alikuwaga nayo, Familia yako, wazazi wako, wewe pia umerithi. Sasa una uwezo leo wa kutoka kwenye hizo family challenges na kuhamia kwenye family dreams kwa kupitia hii biashara. Inawezekana ni financial goals umejiwekea. What is it that you want to achieve? Most people hatuagi na muda, hatuagi na nafasi, hatukuagi na seriousness ya kujiuliza ni nini ambacho tunataka. Lakini unashangaa kwa nini unatumia muda na nguvu kufanya biashara ambayo bado haujadetermine nini ambacho unataka, bado haujajichongea mfereji wa nini ambacho unataka kukiachieve. Kwa hii ni hatua ya kwanza ya muhimu mno. Kabla mtu haujaanza kufanyia kazi lengo lolote lile kwenye biashara, lazima ujue your personal mission. Na haya ni malengo ambayo tunayaita ni personal kwa ajili yako. Hapa kwenye hizi pages, katika hii sehemu, wala hutakiwi uandike nataka kuwa manager. Haya ni vitu ambavyo ni personal kwako. Haujajiunga Forever kwa ajili ya kuwa manager, haujajiunga Forever kwa ajili ya kuwa supervisor, haujajiunga kwa ajili labda ya kuachieve chochote. Umejiunga kwa ajili ya kubadilisha vitu fulani kwenye maisha yako. So make this page personal. Yani make this page iwe inakuhusu wewe. Ndio maana tujaandika business goals hapa. Tumeandika personal goals, family goals, financial goals za kwako wewe na watu wanaohusiana na maisha yako. Kwa sababu kwa kuwa very clear kudefine nini ambacho unataka, ndo baadaye utapata uwezo wa kukiunganisha na biashara yako na lengo lako la kibiashara, kwamba okay, ili niweze kupata ile pesa ambayo ninaitafuta inabidi niwe level gani kwenye biashara, inabidi niingize watu wangapi ili niweze kutengeneza hichi kipato ambacho nakitaka. Kwa vyote hivyo vita make sense kama hapa ulikuwa personal na ukajiallow kuwa emotional about it. Inamaanisha nini? Andika lengo ambalo ni meaningful kwako, ambalo linakupa emotions. Yani ukiwaza tu kwamba hivi kweli itafika Disemba sijaachieve hichi kitu, and then inaweza ikakufanya hata chozi litoke. Inamaanisha that is something ambacho ni emotional kwako, yani ni cha muhimu kiasi kwamba hautaruhusu chochote kikuzuie kwenye kukiachieve. Ukisema manager, wala haina emotional connection yoyote kwako, lakini ukiachieve kitu ambacho ni emotional kwako, ina maana kitakupa push kubwa zaidi. I hope tunaenda pamoja katika namna gani ambavyo unahitaji uwe personal kwenye malengo yako. Ndio maana tukiongelea keys, yani tuseme zile nyenzo au vitu unavyovihitaji kwa ajili ya kuachieve mafanikio makubwa, cha kwanza kabisa ni clarity ya malengo yako. Yani inabidi ujue exactly why you are doing what you are doing. Inabidi uwe clear about kwa nini unafanyia kazi lengo fulani. Hata kama umesema nataka kuwa manager, inabidi uwe very clear kwamba mimi nataka, kwa nini nataka niwe manager? Kwa nini nataka niwe supervisor? Kwa sababu itakuwa ushafanyia kazi ile hesabu ya pesa gani utatengeneza unavyofanya hizo 10cc. Umeshafanyia kazi kwamba ninavyofika manager nitatengeneza kipato hichi hapa na kitaenda kufanya kitu fulani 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 kwenye maisha yako. That is what we call clarity. Bila kuwa na clarity, utaona sponsor wako, kiongozi wako, sijui CSM, kila mtu atakuwa anakupigia tu makelele, hauelewi why are they so concerned about this. Hautakuwa una personal push yoyote. Mtu akikupa negativity yoyote unalala, yani unaona kabisa hapa ndo mwisho wa njia, kwa sababu you don't have clarity ya malengo yako. Kwa cha kwanza, you need to have clarity ya malengo yako. You need to have clarity ya vitu ambavyo vinakupa a burning desire ndani mwako kwamba lazima nikiachieve hichi kitu. You must have a burning desire. Yani tunasema kile kitu ambacho unakitaka with every part of your being, kwamba hichi ni kitu muhimu, niko willing kukipambania, kukifanyia kazi, niko willing familia yangu inikose siku zingine kwa sababu ninajua kitu ninachokijenga kwa ajili ya future yao. Kuwa na hiyo kind of clarity, hiyo ni hatua ya kwanza. Cha pili, unahitaji knowledge. Unahitaji ujue basics za marketing plan yako. Hauwezi ukaenda blindly. Hauwezi ukajenga biashara yako ukiwa haujui wapi upo, wapi unaelekea, ukiwa haujui namna gani watu wanatengeneza pesa, criteria gani zinamfanya mtu atengeneze pesa kubwa zaidi ya mwingine. So all of this unahitaji pia uielewe marketing plan yako. 4cc inamaanisha nini? Uelewe levels ili uweze kujua kwa nini nahitaji nikue nifike manager. Again, in relation kwenye malengo yako, in relation na kwamba ukiwa manager unatengeneza pesa kubwa zaidi, namna gani unatengeneza bonuses, nikiingiza mtu mpya napata nini na kwa nini nikifanyie kazi, what are the do's, what are the don'ts kwa ajili ya kujenga biashara kubwa, kwa nini, kitu gani kitanifanya nikose the benefits ambazo Forever ina offer, nikose the benefits za bonuses ambazo natakiwa niwe ninazipata. Hizi zote tunaziita basics.
Hakuna mtu anayepaswa kuvijua zaidi ya wewe mwenyewe ambaye tunakuita Forever Business Owner. So make sure you know the basics of your marketing plan. Lakini pia kuna skills ambazo unapaswa kuzidevelop. Na Eric Worre anatuambia you only need about 7 skills. Unahitaji skills saba tu, saba tu kuzimaster kwa ajili ya ukuaji wa biashara yako to the biggest levels you can imagine. Unahitaji ujenge skills za namna ya kutafuta watu, ujenge skills za namna za kuwaalika hao watu, namna ya kuwaonyesha biashara hao watu, kuwa follow up, ku close the deal, kuwasaidia waweze kuanza biashara vizuri, lakini pia na kupromote events, kwa sababu unajua kabisa kwamba ni katika events ndo ambapo biashara zinakuwa transformed. Kwa hizi ndo skills saba ambazo baada ya kuwa umeanza kujenga biashara unajiuliza tu, zipi ambazo ninaenda kuzijenga right now, zipi ambazo mwezi huu ninazifanyia kazi, zipi ambazo ninajichallenge ku make sure kwamba ninazifanya mara nyingi ili nijenge habit, ili nijenge hizo skills. Hamna skills zinajengwa kwa kujifunza kwenye daftari, hamna skills zinajengwa kwa kujifunza hapa kwenye training. Unajifunza kwa kufanya na kufanya tena na tena na tena. That is how you are building skills. Na ndio maana wanasema the person holding the mic ndo ambaye anatengeneza all the money, kwa sababu presenting is one of the skills. Utajifunzaje skill ya kupresent kama hauchukui nafasi ya kusimama mbele za watu na kuwapresentia? Hauchukui nafasi ya kukaa chini na mtu au kikundi kidogo cha watu na kuwafanyia presentation ya biashara yako. Develop your skill sets. Hii ni mojawapo ya biggest keys to your success ambayo unaitaka. But also unahitaji right mindset. Mindset ambayo iko positive, mindset ambayo inatafuta solution kwenye kila changamoto, mindset ambayo iko resilient, inajua kabisa wala sitegemei vitu viwe virahisi. I'll be resilient, kwamba hata vikiwa vigumu nitaendelea, nitatafuta njia ya pembeni, nitatafuta mbadala, nitajenga skills, I'll be resilient. Mindset ambayo inakuambia kabisa kwamba uta take personal responsibility, hautasubiria kiongozi, hautasubiria downline, upline, chochote. Utajua kabisa kwamba if my goals are to happen, it is up to me. If it is to happen, it's up to me ku stand up in my position na kufanyia kazi biashara yangu. Utakuwa na attitude ya never give up. Yaani hautakuwa mrahisi kuachilia malengo kwa sababu tu njia imekuwa rahisi. This is important kwa ajili ya mafanikio yako. Unahitaji malengo yaliyo clear, unahitaji ujifunze basics, unahitaji ujenge skills. Kwa hiyo training moja haikutoshi, unahitaji wewe mwenyewe ufanye na ufanye na ufanye ili ujijengee your personal skills, lakini pia uwe na the right mindset for success. So cha kwanza kwenye kuunderstand marketing plan, I just want to brief you. Lazima lile lengo lako la personal ambalo tumeliongelea, whether it is kitu unachokitaka wewe binafsi, kitu unachotaka kuwafanyia familia yako, kitu unachotaka kufanya kwa ajili ya your finances, your investment, whatever it is, lazima ujiulize where in the marketing plan hilo lengo linaenda kutokea. Hili lengo langu linahitaji nifike wapi kwenye marketing plan yetu? Ili lengo ninalolitafuta, nataka nitengeneze milioni 5, inanipasa niwe level gani kwenye marketing plan kuhakikisha 5 million ina uwezo wa kuja kutoka kwenye biashara yangu. All of these ni vitu ambavyo inabidi u clearly define kwanza kabisa, ili pamoja na personal goal una uwezo wa kuweka your business goals. Sasa tukiangalia business goals, kuna zile ambazo ni za kwanza non negotiable, inabidi ujiwekee hata kama bado haukujua kwamba this is something I'm fighting for, you need to set that goal for yourself. Lengo la kwanza kabisa ambalo ni muhimu kujiwekea ni supervisor. Supervisor ndo tunasema ndo ambapo biashara yako officially inakuwa umeanza kuitendea haki. Kabla ya hapo, Forever inaweza ikakuassume kama vile wewe ni mtumiaji wa bidhaa unaipenda kutumia bidhaa kwa a little bit of a discount, lakini ukishaanza kukua ukafika supervisor, you are a real business builder, unaanza kujenga team, umeanza kurecommend products in a massive way, na unakuwa kufika kwenye the higher paying levels za biashara yako. Only 10 cc zinakufikisha hapo. Baada ya supervisor, the next level, manager. Manager again inakuwa imekufungua kwenye the bigger paying potential ya biashara yako. The biggest profit unaipata ukiwa manager. So why settle kuuza bidhaa alafu unapata profit ya kikawaida akati you can maximize on your profit kwa kuwa manager?
So that is where you are starting to maximize on your opportunity kwa kumake sure kwamba ninaweka lengo na mkakati wa kuwa manager. Lakini again, ili ikupe nguvu ya kuipambania, lazima uunganishe ile bonus ambayo nina nafasi ya kuitengeneza as a manager, kuitengeneza as a manager 3 million, 5 million, iunganishe na what it is ambacho ni muhimu kwenye maisha yako. Jiulize, if I start earning 5 million kuanzia let's say mwezi wa nne mwaka huu, nini kitabadilisha kwenye maisha yangu? Nini naweza nikafanya kwa urahisi zaidi kwa ajili ya familia yangu? And make that your goal, make that your primary focus. Hiyo ita fuel kwa nini unafanyia kazi manager. And then we know after manager, the first goal you should go for ni eagle manager. Na ndio maana hatuiangalii manager kama mwisho wa njia. Huu ni mwanzo wa wewe kuimaximize kwenye hii marketing plan, wa wewe kumaximize kwenye potential ya hii biashara. As an eagle manager, una nafasi ya kutengeneza mara mbili plus ya a normal manager as a bonus. Again, umeanza biashara for the money, umeanza biashara for the impact, umeanza biashara for the transformation. Unavyoenda eagle manager, ina maana inakufungulia njia za wewe kutengeneza incomes ambazo kweli zitaenda kumake a real impact kwenye maisha yako. So set the goal to become that. Other levels unavyoziona hapo mpaka diamond manager zinakusaidia ufike kwenye levels za what we call passive income, residual income kwenye hii biashara yetu. Tunaongelea kuwa na multiple streams of income, lakini there is no place like in our marketing plan ambapo unaweza ukapata multiple streams of income, kuanzia profits mpaka hizi bonuses mpaka residual income inayokuja kutokana na wewe kudevelop other leaders. There is no limit to how high you can build, to how big you can dream kwa kupitia hii biashara. So make sure kwamba kwenye plan yako una accommodate pia kwenye biashara yako na malengo yako ya kibiashara, una accommodate the long term goals za residual income, kwamba lini unataka utengeneze vipato vinavyotokana na residual income, lini unataka utengeneze vipato vinavyotokana na the fact kwamba haujawa tu manager, lakini umedevelop other managers in your business. You can be able to maximize kwenye hii marketing plan. Ukiangalia, I hope unaona pia malengo yako personally. Mimi wakati nimeanza biashara, moja ya lengo la kwanza kabisa ambalo nilijiwekea ilikuwa ni kuweza kununua ardhi. Na I thank God nilikuwa katika hii level ya supervisor by the time ninaweza kutiki hili lengo la kununua ardhi Kigamboni bila kuhitaji kukopa popote na kwa kutumia tu kipato cha ziada ambacho nilikitengeneza kwenye biashara. But ningebaki kwenye hilo lengo dogo, probably I would never have pushed the way ambavyo nina push biashara mpaka leo. Ni kwa sababu kulikuwa na malengo makubwa. I was able to dream bigger kwamba what more could I achieve na hii biashara. Probably you are settling where you are kwa sababu bado hauja replace malengo yako na malengo makubwa zaidi. Yawezekana umeachieve some of your goals, ndio umeatiki malengo fulani kwa sababu labda ulifika supervisor, ukafika manager, ukatiki baadhi ya malengo, lakini are you replacing hayo malengo na new personal goals, na new family goals, na new financial goals ambazo zita rise up that fire inside you ya kusema I must become an eagle, I must become a soaring manager, I must become a manager. You need that ili uweze kumaximize on this amazing marketing plan ambao lengo lake kubwa ni kufanya ordinary people waweze kuachieve extraordinary results. Na Forever inafanya hivyo kwa kukupa a global opportunity. Una uwezo wa kuipeleka biashara yako anywhere. We have people earning from all over the world kwa kupitia hii biashara bila kuwa na joining fees, na inakupa option ya kuweza kuwa promoted kwa kazi unaoifanya miezi 2 mpaka miezi 4. Unalipwa bonuses every 15th of the month bila kushindwa, bila kufeli. Ni kampuni ambayo you can highly rely on it kwamba kweli itanilipa ninachotakiwa, na every bonus unayolipwa inatokana na retail value ya bidhaa unazoziuza kutokana na timu yako yote. Una potential hiyo royalty income tuliyoiongelea, una uwezo wa kuirithisha hii biashara to your coming family members. Lakini we are talking of the company ambayo it has the highest payout in the whole of network marketing, lakini yawezekana you are not maximizing on it kwa sababu tu haujajiangalia wewe kama mtu ambayo unaweza ukaachieve your personal goals kwa kupitia the business goals ambazo Forever inakupa nafasi ya kuachieve. You have within you Yani ndani ya uwezo wako unayo 5-star mentorship, 5-star trainings, 5-star support, lakini yawezekana the only thing you are not using is yourself and your potential. Usiachie hizi mentorship potential zipotee, usiache hizi trainings unazozipata ziishie kwenye kuzisikia na kuzisahau. Hapana, act on everything. Kila kitu unachojisikia ndani ya moyo wako wakati training inaendelea, act on it, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho Mungu anakuambia you can do it, you can get there. Kwa hiyo why don't you go for it? We have an amazing marketing plan, my dears, and there is no I mean, bad thing ambacho tunaweza tukakifanya kama hatuta maximize kwenye hii marketing plan, kama hatuta maximize on these 10 ways of earning in our business. Multiple streams of income zinaanzia hapa. Sasa jiulize, what is that personal goal ambayo haiwezi kuwa achieved na hizi incomes zinazozionyesha hapa? All of them can be achieved. But the question is, do you want it bad enough? Are you willing to sacrifice something kwa ajili ya hicho kitu unachokitaka? Yes, sasa hivi labda I could have been na watoto ninawalaza, nimekaa tu hivyo, but I'm here kushare business. Yawezekana saa nyingine you could have been unaangalia zako movies, but then you are out there talking to someone about the business. Kitu gani kitakupa hiyo push? Ni kama unajua exactly where you need to be kwenye hii marketing plan ili uachieve vitu ambavyo ni vya muhimu kwako. Everything is possible for everybody. Haya malengo yote, hizi levels zote ziko possible kwako pia, but you need a vision. You need to have a vision for your business. Inabidi uwe na malengo ya biashara. Usiishie kuwa na matamanio tu ya vitu kubadilika kwenye maisha yako, halafu hautengenezi njia, hautengenezi hatua za kufikia kwenye hayo maisha unayoyatamani. Unajua maisha yetu waga hatupati tunavyovitamani, wala hatupati tunavyovihitaji. Tunapata kile kitu ambacho we are willing to hold it so close in our hearts. We are willing to say every day nitaamka na kuwaza, how can I achieve this goal? Every day nitafanyia kazi kwa kutumia nguvu na kusema niongoze e Mungu kwenye njia ambazo nitafanyia kazi hili lengo. But most of the time ukijiuliza we personally, yawezekana you don't have such a goal kwenye biashara yako. Today commit to setting such a goal. Commit kwamba utakuwa na vision for your business, utakuwa na a big vision ya ukuaji wa biashara yako. You will commit to growth. You will commit to a plan kwamba sitaacha tu biashara yangu iende ovyo ovyo, iende kuendana na feelings, iende kuendana na ninavyojisikia asubuhi leo nimeamkaje. I will have a plan and I will stick to my plan. I will build my team and I will lead my team. Hata kama hiyo team ina mtu mmoja na huyo mtu mmoja ni wewe. Start by leading yourself. Kama vile you are the boss wa biashara yako. If you ingekuwa wewe ndio umejiajiri na hiyo ni biashara unayoipenda, ungeendelea kujiajiri au ungemfire, ungejifire wewe mwenyewe? Be that kind of a boss kwa ajili ya biashara yako. So when you speak of our business building cycle, hii ndo our job description, ladies and gentlemen. Hatuna vitu vya ajabu ambavyo tunavifanya kwenye hii biashara, ndio maana tunasema our business is simple. It doesn't mean kwamba ni easy, kwa sababu you need to work on your mindset sana, and working on your mindset is not easy, kwa sababu ni conditioning ambayo umeizoea kuanzia unavyozaliwa mpaka leo, or everything ambacho umekipitia kwenye maisha yako, but it is very simple to do. Na mara nyingi sana we end up complicating, na katika kucomplicate tunashindwa kufanya, I mean, kulizunguka hili duara kwa spidi, kwa sababu tuna complicate kila kitu. Yani tunataka perfection kwenye kila hatua kiasi kwamba ina slow us down. Sasa kuna haya maneno ambayo they have been there for years kwenye hii business building cycle. Ever since I learned about this, hii imekuwa ndo sehemu muhimu sana ya kumake sure kwamba unaifanyia kazi. Anakuambia speed is of the essence and recruiting is essential. Inawezekana ushaiangalia hii duara, hii page hapa mara nyingi, lakini hujawahi kusoma haya maneno. Speed ndo cha muhimu sana. Sio kwamba labda sijui umekuwaje mzuri kwenye kuongea na watu, umekuwaje mzuri kwenye kufanya presentation. Ah ah, that is not the most important thing. The most important thing ni spidi ambayo wewe unawapitisha watu kwenye hili duara, na wewe how many times unalizunguka hili duara as well. Recruiting is essential. Biashara yako itakuwa kwa direct proportion to the speed at which you implement this circle.
Sio itakuwa kuendana na skills ulizonazo, sio itakuwa kuendana na maneno unayoyatumia. Speed. Yani speed ndo the most important thing, and that is an area ambayo yawezekana ndo ambayo we don't look at it enough. To achieve your goals ndani ya miezi 12 kutoka sasa, inamaanisha sasa hivi mpaka February ijayo, it is vital to create momentum kwa kushare products and opportunity with as many people as possible kwa kutumia hili duara. Itakupa energy, itakupa excitement, itakupa mafanikio unayoyataka. Hatupati energy kwa kuattend meeting, hatupati energy kwa kuattend certain masterclass. Excitement hiyo inakuwaga inaisha ndani ya siku 2, imepotea. But the best energy ambayo unaitaka inatokana na activity. Yani every day unavyowapitisha watu kwenye hili duara, it gives you energy. Unaweza ukaona kama vile ninatumia energy, but that is what gives you energy ya kuamka na excitement na kufanyia kazi malengo yako. But all of that lazima ianzie na your why, na ndio maana bila kuwa na why you won't understand kwa nini inabidi nifanye hivi vitu. You won't have the energy kufanya chochote kile because there is nothing pushing you from the inside. Your why ndo gurudumu ambalo linafanya hili duara lizunguke. So bila kuwa na your strong why, tena ziwe nyingi tu, as many as possible, kwa sababu pia sisi ni watu ambao tunahitaji vitu vingi in life. Inawezekana una financial why, halafu una relationship why, inawezekana pia una legacy why, una labda usafiri unaotaka. So many whys. Ni vizuri uwe na nyingi because then they'll give you enough push ambayo itakufanya upitishe watu kwa spidi kwenye hii business building cycle. So when it comes to your business building cycle, the key parts of this cycle ipo hapo kwenye how much do you do it, kwamba kama wewe unajihesabia mimi niko part time kwenye biashara, then every day determining factor ya wewe kufanya your Forever Business Building Cycle ni ushare na watu wawili hadi watano. Kama wewe uko full time, haitakiwi ushuke watu 10 kwa siku. Watu 10 plus inabidi wewe umewa contact kwa lengo la kuwaonyesha what it is that you do na kuwa invite kuona more about what it is that you do. Na most of the time hapo ndo tunapofeli. We don't master our habits vizuri kwa ajili ya kuweza kurecruit a lot na kwa ajili ya kuduplicate our activity a lot. So the more we master this, the more results ambazo utazipata. Kwa hiyo tukipitia kwa haraka haraka hizi different areas, ukianza kwenye contact list, inabidi ujiulize nani ninamfahamu, na inabidi uichukulie hili zoezi very seriously. Mara nyingi sana tunaonaga hichi kitu sio cha muhimu sana, and then you don't do it. But then Eric Worre yeye anakupa your contact list, anakuambia tengeneza ya watu 800. Ametengeneza makaratasi kama ambavyo sisi ya kwetu ina watu 100 hadi 200, ya kwake ina watu 800. Sasa imagine kama yeye anakuexpect ufanye watu 800 halafu wewe unaona 100 ni wengi. Imagine. Jiulize, am I serious about my goals? Am I serious about vitu ambavyo vitanifikisha kwenye yale malengo ambayo ni muhimu kwangu? So be serious about this task. Jane Leach alisema yeye hafanyi kazi na mtu ambaye hajaandaa contact list ya watu 100. Hafanyi naye kazi, yani wala hana muda ya kuweka appointment wala kuongea naye. We jiulize, do you have your 100 name list? Bila kuwa judge, bila kusema huyu mtu ameshafanikiwa. Hata kama amefanikiwa namna gani, they still need our products. They still need to touch other people. They still need to make an impact. Kwa you never know, wala usimprejudge mtu ukamuamulia. Wewe make sure wewe ndo unashare naye, halafu yeye aamue, because it will be so sad unakutana na mtu ambaye anakuambia ise, nimeanza hii biashara mwezi uliopita and I'm so excited, na wewe uko kwenye biashara mwaka uliopita na haukumwalika na ulikuwa unamfahamu, haukumwandika kwenye listi yako hata. So make sure unatumia memory joggers. Fikiria watu unaowajua online na offline, kwa sababu biashara yetu ni global. But usiishie kwa unaowajua peke yako. Jiulize every day, namna gani naweza nikaongeza watu at least wawili kwenye hii listi yangu. Whatever method unazotumia, whether ni face to face, whether ni online, una contact watu, unawaalika, whatever it is that you do, unavyotembea everywhere, una open up your eyes because you know you are a professional networker. Kila unayekutana naye ni potential manager in your business. Kwa hiyo keep adding to that list, at least watu wawili kwa siku, inamaanisha kwa mwaka hao ni watu 730.
Jiulize saizi inaweza ikawa ni changamoto kuandika list ya watu 100, but jiulize, you have a potential ya kuongeza watu 700 ndani ya huu mwaka mmoja tu, 730 people, kwa kuongeza wawili wawili tu kwa siku. Alafu saa nyingine tunajikuta tunawaza kwamba mi bana, watu wangu sio wazuri, watu wangu hapana. You are in control of every result that you want to make in your business, kwa sababu leo unaweza ukaamka ukasema I want to meet new people na ukakutana na hao new people, but usianze kukimbilia na new people bila wewe ku make sure ume exhaust contact list yako unaowajua. Who do you know list, anzia hapo. Weka lengo la kusponsor at least watu watatu hadi watano kwa mwezi consistently. Namaanisha kwa mtu ambao uko serious na malengo yako, umekaa chini ukawaza vitu ambavyo ni muhimu, ni meaningful kwako na familia yako, then jiwekee target, usishuke watu watatu kwa mwezi. Watatu kwa mwezi inamaanisha kwa mwaka ile sehemu kwenye FLP 360 yako inayoandika preferred customer CC za mwaka mzima isome 36 walau, please. Yani hii ninakwambia with a very personal recommendation, kwa sababu najua you can do it. You can do it. We have done it and I know you can do it as well. Kwa jiwekee hiyo challenge kwamba how can I reach? Inawezekana kuanzia umeanza business haujawahi ku reach 36 people katika preferred customer. Haimaanishi kwamba haukufanya kwa sababu hauna huo uwezo. Inawezekana haujawahi kuweka hiyo kama lengo. Put that as a goal this year, kwamba by December nisishuke 36 people pale kwenye my preferred customer people ambao nimewasponsor. You have so many ways za kukumbuka na kuendelea kuongeza hiyo list yako. I'll not go into that zaidi. Na make sure you are thinking globally, kwa sababu biashara yetu iko global. So think everywhere, kwa sababu kiukweli your opportunity to build a business is everywhere. Ko take time kujenga your who do you know list, kuwa serious about it na kuendelea kuiongezea kila siku. The next thing we do, we contact watu. Na hapa sasa ndo ambapo ni most determining task ya biashara yako kila siku. This is something we do every day. Lakini unavyokaa chini kwa ajili ya kufanya your contacting and your showing, inabidi ujiandae. Inabidi ujiandae kabisa. Unajua mimi ninaenda kushare na mtu kwa ajili ya kumuimpact. Kwa jiulize, kwa yule mtu ambaye umemwandika, take a minute na jiulize, huyu mtu kitu gani kinaweza kikamuimpact zaidi? Yawezekana ukajiuliza huyu mtu yuko kwenye situation gani? Labda ametoka kupata watoto, inamaanisha anahitaji kipato zaidi flexibly, awe nyumbani. Labda ametoka kuachwa, kufukuzwa kazi, imewezekana amekosa kazi and then now anahitaji nini? Extra income. Labda ametoka kuanzisha familia, ametoka kuoa au kuolewa, au ana malengo makubwa, unamuona tu amesha complain kwamba aisee, mshahara wangu hautoshi. Use that as something ambacho kitakuandaisha kwenye namna gani nitaongea na huyu mtu. What is their pinpoint? What is the important thing ambacho nisikose kukimention? Kwa sababu saa nyingine uwaga tunaelezea watu kutokana na sisi and not kutokana na hao watu. If you spend a minute ya kumwaza mtu kabla hujampigia simu, hata kama haujamtumia message, kama ni message unamtumia, utawaza what is in it for them. Utawaza namna gani my business can be a solution for them, kwa sababu nobody joins Forever kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Nobody joins kwa ajili ya wewe kupata hiyo bonus ya kumwingiza mtu mpya. No, they join for their own personal reasons. Ko make sure you are prepared and you are thinking about them wakati unawaalika. And the main reason kwa nini unamwalika mtu ni kwa ajili ya kumwonyesha tools, kumwonyesha nyenzo, sio kumfundisha biashara kwenye simu. Hapana. You contact them ili umuonyeshe biashara, either kwa kupitia video, kwa kupitia one to one ya online au ya physical or whatever way ambayo utaitumia. But contact those people kuendana na namna ambavyo wao watapenda kuwa contacted, lakini pia normal way ambao wewe waga unaitumia. If calling is not your thing sana, tumia pia messages. Unaweza ukatumia audio, ukamrekodi, ukajirekodi audio, ukamtumia huyo mtu wako kuelezea your story. Make sure you start with your story. The most thing ambacho kita connect na mtu ni your story. What is it ambacho wewe kilikuvuta kwenye hii biashara? What were your challenges ambazo ulikuwa unaziface? What is the solution ambayo uliipata kwa kupitia hii biashara? What are you excited about the future for ambacho kimekufanya useme hutaki kumwacha huyo mtu ambaye unamwalika? Be excited. Kuwa na sense of urgency, be excited. Lakini jua I'm only doing an invitation. Nitamuonyesha huyu mtu kwa kupitia one to one, kwa kupitia video, kwa kumwalika kwenye group meeting, kwa kufanya product launch. All of these zinaweza zikawa face to face, zinaweza zikawa online. Business launch inaweza ikawa online, inaweza ikawa face to face. Umeona hapa nilitakiwa niandike online au face to face. Kwa hiyo all of these, hata one to one inaweza ikawa online. Whatever way unataka kuconnect na huyo mtu ili muweze kushare energy one on one, either kwa face to face au kwa online. Kwa hiyo the invitation has to be just that invitation. Na ndio maana tunasema kama uko part time watu watatu hadi watano, kama uko full time watu 10 wapya ambao unawaonyesha biashara per day, sio wale wale wa nyuma ambao unawarudia kila siku, unaendelea kuwaambia hao hao kila mwezi ni hao hao. No, new people, tunaongelea new people. Na if you want to go very well, kwa wiki usiruhusu wiki iishe haujashare your business to 10 new people. And I'm talking this kwa sababu najua you have big goals, na ndio maana tunaongea strategies za ambazo zinaendana na wewe ambaye you have big goals na unatamani kuzifikia. Because of time I will not go into maneno gani uyatumie. Kuna ile manual ambayo ilitengenezwa yenye ideas za maneno gani uyatumie wakati unamwalika mtu, wakati unamkaribisha mtu kwenye biashara. We will share them in the groups as well, ili uweze kukumbuka kwamba okay, naweza nikatumia maneno ya aina gani. If it's a video unayomtumia huyo mtu, make sure unamwambia nikikutumia hii video utaiangalia. Baada ya kumwalika na kumwambia sijui kama itakufaa au la, but I'm so excited kwa sababu najua ukijifunza ukaielewa hii biashara kuna vitu ambavyo vitakusaidia kwenye malengo yako. So nina video ya dakika 34. Nikikutumia hii video utaiangalia? Ina dakika 40. Nikikutumia utaweza kuiangalia yote? Yes. Nikikutumia sasa hivi unadhani by saa ngapi utakuwa ushamaliza kuiangalia? Pata huyo mtu akupe confirmations nyingi so that you know baada ya hapo huyo mtu amejicommit kufanya kile ulichoongea naye akakifanye. Na uwaga ni vizuri sana umake sure kwamba umeagree naye kwamba basi nitakupigia saa 12 ambapo najua utakuwa ushaiangalia, tutaongea zaidi, kama utakuwa na maswali zaidi utaniambia. Make sure unavyofanya follow up it's a call. Hata kama mwanzoni ulituma message, hata kama mwanzoni ulirekodi audio, follow up make it a call, kwa sababu kuna mengi mnaweza mkaongea kwenye call zaidi ya kuchat tu, ambapo atabana maneno, hautapata the feeling behind maneno anayoyaongea. So make sure your follow ups ni kwa maneno, so that utakuwa mrahisi zaidi kuhandle objections ambazo atakupatia. Whatever questions atakazokuwa nazo, utaweza kutumia ile formula yetu, feel, felt, found. I understand how you feel. Actually watu wengi sana uwaga they feel like that wakati wanaonyeshwa hii biashara mara ya kwanza, but then when you come inside you will find out. Unaweza ukajitumia mfano wako wewe mwenyewe. I understand how you feel. I felt the same way, but I found so and so. Umeona, naelewa unavyojisikia, hata mimi niliwazaga hivyo, but then nikaja kugundua, and then una solve hiyo objection ambayo amekwambia. So we have to be in the business of showing people every day, ili inavyotokea business presentation una so many people ambao they are already interested, na una nafasi ya kualika kuja kupata social proof ya biashara yako, kuja ku underline kwamba I say kama yule amefanikiwa na mimi nitafanikiwa pia, kama yule anaifanya hii biashara na mimi naweza nikaifanya. So I invite watu wako kwenye business presentations. Hata kama ameshasema I'm interested kutoka kwenye ile one to one au kwenye group meeting, still mwambie I say there is a meeting ambao najua itakufaa sana kuja kukutana na wengine kama wewe ambao wamefanikiwa sana kwa kupitia hii biashara. Utajifunza vitu vingi sana vitakavyokusaidia na wewe ukue vizuri. Baada ya meeting usimwambie akwambie labda ameionaje. Umeionaje biashara? That is the worst thing you can ask. Mwambie nini amependa zaidi kutokana na biashara aliyojifunza. What did you like best about what you just saw? That is the best way ya kufollow up kuanzia siku ya kwanza ambapo mtu ameattend meeting, kwa sababu hapo anazidi kuunderline zile pinpoints, zile important things kwa ajili yake ambazo anataka hii biashara imsaidie kuweza kuvifanya. Kwa hiyo hapo hapo close the deal kwa kumwambia na kumkaribisha aanze mapema, because you are excited to help them kuanza kuachieve what it is important for them. Kwa sababu mara nyingi if you don't ask them to take action immediately, ataanza sasa kuprocrastinate, ataanza kuona hana ulazima wa kuanza haraka.
We mwambie, "I want you to start immediately, kwa sababu nina mpango na mkakati wa kuwasaidia watu walioanza mwezi huu ili kabla mwezi haujaisha uweze kutengeneza 1 million as a profit. Kabla mwezi haujaisha uweze kumove kwenye next level kwenye biashara yako." Muonyeshe kwamba you have big plans for them, ili anavyoanza tu, immediately you start taking action with them kwa kumsaidia kuweka malengo, kumsaidia kufanya planning na kumsaidia kupata all the trainings ambazo anazihitaji ili akuwe vizuri. Remember, you don't need to be a manager to be a leader. You don't even need to be a supervisor. Unahitaji tu uamue kwamba I am the leader my team needs. Hata kama hamna mtu kwenye timu yako right now, you are the leader of yourself. You are responsible to teach, coach and guide your downline. Hata kama ni mmoja ameanza, kaa naye chini, eka naye malengo, communicate malengo, because remember, huyo downline haja join your manager, amekujoin wewe, ameamini wewe, amekuamini wewe. So why don't you stand up in your position and act as the leader that person needs? Be responsible for that person, kwa sababu unajua kabisa because of that, when you take your position as a leader, utamsaidia akue. Lakini pia hata kama vitu vingine bado utamconnect kwa your leader, which is very important, but still atajenga imani na wewe, ataamua kukufuata kwa sababu anaona mfano wako na ataufata huo mfano wako na yeye atafanikiwa zaidi. Help your team kuweka malengo, help your team kuielewa marketing plan na kuweka the right activity za kufikia different levels kwenye marketing plan. Make sure wana all the right tools, kuanzia Biashara Plus mpaka video zote zitakazowasaidia kushare biashara, videos za kushare products, every tool. Make sure downlines wako wanazo and keep doing it. Keep sharing those tools ili zizidi kuwasaidia kujenga biashara vizuri na immediately kuanza kufanyia kazi kufika the beginning level ya supervisor, which we call our core rank in the marketing plan. So as we are winding down, let's remember important things. As you are sharing your business, as you're taking people through your business building cycle, be proud. You are representing an incredible business, network marketing. You are representing a remarkable company in the world. Be proud. Usiangalie ulipo leo, angalia what you represent. Lakini pia the goal of every sharing is to connect with people. Wewe waza tu kwamba you have a tool ya kumsaidia mtu kuweza kubadilisha maisha yake. You have those tools, just connect with them and connect them to the opportunity. Sio kwamba wewe ndo utasolve changamoto zao, the opportunity can, the opportunity will. Ko don't worry watu wakikupa maswali wakianza, yani usiworry too much about their responses kiasi kwamba unashindwa kupigia watu simu au unashindwa kuwaalika watu. No. Any objection ina solution. Use your upline, use your leaders kwa ajili ya kuovercome changamoto ambazo watu wako wanakuambia. But also marry the process, divorce the results. Be so busy taking people through the business building cycle kiasi kwamba you have no time to wait for results. Don't wait for results. Results don't need waiting. They'll just come if you focus on the activity. Sasa if you're focusing on the activity, make sure unayo hichi kitu tunaita activity tracker. Ipo kwenye First Steps to Manager yako. Unaweza ukaprint hii page, as many pages as you can. Unaweza ukazipanga kwa mwezi kwamba kila mwezi watu ambao umeshawaonyesha biashara unawaandika hapo, ambao umewaonyesha either kwa one to one, kwa video, ameattend meeting, ameattend product launch, ameattend business presentation, waandike hapo for your tracking. Hata anayesema no, mwandike. In the next 3 months inawezekana no yake tayari ishabadilika imekuwa yes. Write them down, follow them up. Lakini make sure hii activity tracker haikufanyi unakuwa unasubiria watu sana. You need to have 25 to 30 people per month. Hot prospects who are waiting to join you. Jiulize, how many do you have right now? Kama hawajafika 20, then you need to work on yourself. Wala usiseme watu wangu, wala usiseme sijapata bado watu wazuri. No, you need to work on yourself and your activity tracker. You need to work on yourself and the 5 people ambao unashare nao biashara every day. Then utajenga pipeline. Then kwa sababu unajua it takes time kwa watu kujoin. Kuna watu ambao utashare naye atajoin hapo hapo, lakini kuna wengine ambao watahitaji wiki 6 hadi 8, tunaita lead time. Before mtu ajawa tayari kujoin, inawezekana akahitaji muda hapo katikati. So katika huo muda anahitaji muda, be so busy.
ukiwa unaendelea kushare business yako, ukiwa unaendelea kuotesha mbegu, kiasi kwamba kuna wakati watakuwa wanaendelea kujoin every month with less effort. Sasa usiache kufanya kwa sababu matokeo hayajatokea mwezi huu. Unajua kabisa ninachokifanya mwezi huu ninajichongea njia ya mwezi ujao pia. So why don't you, I mean, why should you wait to start? Start immediately kwa sababu unajua kabisa ninachokifanya leo kitachangia matokeo ya mwezi ujao na miezi inayofuata pia. So be professional wakati unavyo follow up your people. Remember, follow up ndo ina fortune. The fortune is in the follow up. So make sure you are following up your people the way wanavyokuambia, the way mlivyokubaliana, very professionally and yet very seriously. Mpaka wateja wanakuambia, "I say, nimejoin kwako kwa sababu nimekuona ulivyo serious. Nimejoin kwako kwa sababu nimekuona ulivyo professional." Have a good reputation about the way unajenga biashara yako. Have a good reputation about the way you are consistent kwenye kuifanya biashara yako. It's not about intensity. It's not about wewe kuwa excited leo na kwenda kushare biashara yako na watu 20 halafu kesho unafanya zero. No. Consistency is about doing it every day. Even those days ambazo you don't have energy, do something still. Even on those days you don't have energy, you'd rather do it and do it a little bit less than your best than not do it anyway. Ukiangalia haya maua mawili hapa, kuna mtu ambaye labda siku hiyo kaja na maji ameweka mpira wote hapo, kamwagilia nusu saa, hilo ua litakufa, kwa sababu intensity can kill something, kwa sababu umefanya too much halafu haukuendelea. But what flowers need ni a little bit of water every morning, kidogo kidogo every day. Hichi ndo kitu ambacho kinaleta growth and not intensity. Sio kumwagilia hapo too much and then at the end of the day ukimaliza hapo yani ndo unaishia kupumua. Do something every day. Have your daily non-negotiables ambazo every day, no matter the results, no matter what someone does, no matter what someone tells you, you will do them. Because when you do that, you are building your reputation kwa watu every day. Kila mtu, kwa kila unachokifanya unajenga reputation. Swali ni je, what reputation are you building kwa watu? Will people take you seriously if you're showing up one day very excited and then a week later they don't see you, they're seeing you unafanya vitu vingine vingine, and then another week you come back? No, consistency inamaanisha watu watasema, "This person is serious, this person can be trusted, this person can lead me," kwa sababu tayari they are leading themselves. So whatever it is ambacho ni lengo lako personally, I hope and pray una malengo ya moving up as well, the marketing plan to supervisor, to assistant manager quickly, and then to manager, and then quickly to eagle manager. This is what will tick malengo yako yote personal ambayo uko nayo. I just want to share these numbers ili uweze kuunderstand why we are talking so much uende supervisor, kwa sababu we know that is where more money is. Hapa nimeweka mfano wa aloe vera gel. If you buy aloe vera gel as an assistant supervisor, unainunua 58,000. Ukiiuza 84,000 umepata faida yako 25,000 kwa aloe vera gel moja. If you just move to supervisor, the same aloe vera gel, the same promotion uliyoifanya kwenye kuiuza, lakini kwa kazi ile ile unapata 31,000 instead. So why should you do a job ambayo inakulipa 25,000 akati kuna the same job ambayo inaweza ikakulipa 31,000 simply by moving to supervisor? And then if you move to manager again inakulipa hadi 40,000. So jiulize, where are you settling? Where are you using as an area ya kuachieve malengo yako personal? Where is your area ya kuoperate? Which level? When it comes to sponsoring, ukiingiza mtu mpya kwenye biashara yako, akianza na 2cc, wewe una nafasi ya kutengeneza as an assistant supervisor 305,000. Inawezekana haukuwa 4cc active, utaishia hapo hapo 305,000. If you are active, inaongezeka 80,000 na so just by making sure kwamba you don't miss your 4cc, tayari umejiongezea about 80,000 kwenye your earning potential. If you just move to supervisor again, unaongeza zaidi. You move to manager, zaidi ya 100,000, zaidi ya mtu ambaye ni just a plain assistant supervisor. So wapi unapatumia kama eneo lako la kujienjoyia ili uachieve your personal goals? Forever is all about maximizing kwenye marketing plan. Don't settle sehemu ambayo it's not yours. Go up the marketing plan because you can and because every goal that you have, kila lengo ulilo nalo lina uwezo wa kuwa achieved with our very remarkable marketing plan. Itumie, itumie kwa ajili ya kitu ambacho ni cha muhimu kwako. Jiulize familia yako leo, how better can it be if you choose to be serious? 5 years down the line, how better can your family be if you choose to be serious today and not wait any day, today, now, and say, "I will do whatever it takes kwa ajili ya kuachieve malengo yangu." And uzuri wenye hii biashara, ili uachieve everything you want, inabidi usaidie I mean, enough people get what they want, both kwenye upande wa products na kwenye upande wa business. So be passionate about sharing with others. Be passionate about kuambia wengine kuhusiana na products because you know, as I help other people, I'm achieving everything I want. Be passionate about kuishare hii biashara because as you are helping other people see what is possible for them, una achieve kila kitu ambacho ni cha muhimu kwa ajili yako. In the end, as I finish, I remind you, let us never forget to pray. Hapa ndo ambapo everything starts and everything finishes. Everything ambacho unaweza kukiachieve in your life, it is by prayer. It is by the power and the hand of God in your life. The more you pray, the more ideas God will give you to help you achieve your goals in life. Mara nyingine sio kwamba tunakosa ability, tunakosa that light bulb moment ya kitu gani nifanye leo ambacho ni determining kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu. So every day pray kwa ajili ya hiyo wisdom, kwa sababu the wisdom will not just come from you, it will come from God. Mimi moja ya kitu ambacho I can 100% testify on ni ideas ambazo zinakuja just after I pray. Yani mara nyingi sana naamka asubuhi nimesali and then I get an idea to do something and then I go do it. I don't relax with those ideas. Inawezekana Mungu ashakwambia vitu vingi sana but you don't act on them. Act on it immediately and then uta notice how profound results zinafuata baada ya hapo. So pray for your goals, my dears. Pray for your prospects. Wawe na masikio ya kusikia kile utakachoongea nao. Pray for your downlines. Waweze kuhold on when they're about to quit, when they're feeling like it's too hard for me. Pray for them for that energy. Pray for your communication skills. Jane Leach alisema our business is all about communication. Pray that when you speak, the Holy Spirit will speak through you, ili watu waweze kusikia kile ambacho unatamani wasikie kwa ajili ya malengo yao. Pray for your skills because unatakiwa ujenge hizo skills. So pray for the wisdom kujenga the skills you need to build. Pray for your leadership. Pray for your consistency. Usiwe ni mtu ambaye una show up today and tomorrow you forget about everything you learned. No. Pray for your discipline. That even on those days you don't feel like touching your business, you'll still touch it because you are disciplined and you are not just going kuendana na unavyojisikia. Pray for everything because the more you pray for it, the more you will see God acting on your behalf kwa ajili ya mafanikio makubwa unayoyataka. Ladies and gentlemen, asanteni sana kwa kunisikiliza mpaka sasa, and we are ready now for the next part of our presentation. I hope tayari yuko hapa and ready the next speaker. I hope you got value from this presentation. Mi nawashukuru sana kwa kuwepo na kumake sure kwamba umesikiliza mpaka sasa. Don't go anywhere. There is more in store for you. So right away nitaenda kumallow our speaker. I don't know kama ametumia jina lake. Thank you so much, guys, for being here. Let me just allow our next speaker, Richard, to. I don't see you, Richard. Richard, kama unanisikia, please write umeandika message me ili nione umetokea kwenye jina gani niweze kukuweka host. Richard. Okay, I don't see you, Richard, kwenye chats. But yeah, you guys can continue. Mnaweza mkaandika what is the thing ambacho ni takeaway umeondoka nayo as we are waiting for our next speaker, ambacho unaenda kukifanyia kazi right away bila kuprocrastinate, bila kujihurumia, ambacho unaenda kukifanyia kazi. You can write it in the chats hapo.
Okay, thank you, thank you.